Mwaka 2020 kwa msanii Harmonize Konde Boy, Jeshi mwenyewe umekuwa ni mwaka ambao watu wengi hawakudhani kama utakuwa ni mwaka mzuri kwa msanii Harmonize, kwa sababu ni mwaka wa kwanza kabisa tangia pale atoke pale WCB. Kwa hiyo watu wengi walidhani labda Harmonize atakuwa na changamoto nyingi, lakini vitu ambavyo walikuwa wakiwaza watu sio ndivyo ambavyo vinatokea, kwa sababu Harmonize sasa hivi ni moja ya wasanii ambao mwaka 2020 kwao umeanza vizuri sana, kwa sababu kama unakumbuka kwamba alikuwa amelamba dili nono wiki kadhaa ambazo zimepita mwanzoni mwa mwezi wa kwanza kabisa mwaka 2020 aliweza kula dili nono la kuwa barozi wa Twist. Watu wakajua tu kwamba labda Harmonize ameishia hapo, kwamba hatopata dili lingine kubwa zaidi ya hilo, lakini Harmonize maneno yake yalikuwa kwamba mwaka 2020 ndo kwanza umeanza, kwa hiyo kuna madili mengi ambayo yatakuja zaidi ya hilo ambalo ameweza kulipata. Sasa Harmonize juzi aliweza kuposti video ambayo ilikuwa ikimuonyesha yuko airport ambako alikuwa akisafiri akienda kuangalia mechi ya kwanza ya Mbwana Ally Samatta, hiyo ambayo ilikuwa ikimuonyesha Harmonize yuko airport. Alikuwa amewatagi pale kampuni fulani hivi ambayo inafahamika kwa jina la Taxi, kampuni ambayo inashughulika na usafiri wa anga, kampuni ambayo ina ndege kadhaa ambazo zinafanya kazi hapa nchini Tanzania. Lakini Harmonize aliweza kuitagi kampuni hiyo. Watu wakajiuliza sana kwamba Harmonize ana uhusiano gani na hiyo kampuni, kwa sababu Harmonize sasa hivi ni mtu mkubwa, yani msanii ambaye anatazamwa kwa jicho la tatu kwamba anaweza kala madili kama haya. Sasa Harmonize tukajua tu labda ameitangaza kampuni hiyo, ameitagi kampuni hiyo kwa sababu ndo ndege ambayo atakuwa akisafiri nayo, kwamba inatoka na kampuni hiyo, kwamba anawaamini, ndio maana ameweza kuwatagi pale chini. Lakini hakuishia hapo Harmonize. Baada ya kufika kule England ambako alienda kutazama mechi ya Mbwana Ally Samatta, Mtanzania mwenzetu kabisa ambaye sasa hivi anachezea ligi ya huko England kwenye mechi ya kwenye timu ya Aston Villa. So Harmonize akaweza kuitangaza kwa mara ya pili tena kampuni hiyo kwamba akiwashukuru wao kwamba wamempatia usafiri ambao ulikuwa ni bomba kweli kweli, ameweza kufika salama, lakini pia aliweza kufika kwa wakati. Sasa Harmonize tukajiuliza tena kwamba kuna nini ambacho kimefanyika hapo kati ya kampuni hiyo na Harmonize, au waliweza kumdhamini tu kwamba kumpa usafiri bure alafu watangaziwe biashara yao. Lakini Harmonize akiwa akirudi tena Tanzania ametumia usafiri huo huo. Watu wakajiuliza sana kwamba Harmonize ndio tayari amekula dili hilo kuwa balozi wa Tarishi kwenye kampuni hiyo ambayo inahusika na mambo ya usafiri wa anga. Sasa Harmonize bado anaendelea kuitangaza kampuni hiyo, na hivyo naamini kabisa kwamba Harmonize tayari ameweza kusaini dili la Tarishi, ambao hao ni watu ambao wanashirikiana na Harmonize sasa hivi kutangaza biashara zao hizo za usafiri wa anga, na ameweza kusema kwamba Harmonize akitaka kusafiri ana wasiwasi kabisa kwamba atafika kwa wakati gani, lakini pia ndege gani ama shirika gani linaweza kumpatia ndege ambayo itamfanya Harmonize aweze kufika kwa wakati kule ambako anaweza kwenda. So Harmonize ameweza kulamba dili hilo la kuwa balozi wa kampuni hiyo ambayo jihusisha na usafiri wa anga. Ukiangalia kwamba Harmonize sasa hivi amekuwa akisafiri sana nje ya nchi, na hivyo anakuwa akitumia pesa nyingi kwenye usafiri, lakini kampuni hiyo ikaona kabisa kwamba hiyo ndio fursa ya kipekee ambayo kaitumia kwa msanii Harmonize kwamba wampatie usafiri bure kule ambako wanataka kuhitaji kwenda, waweze kumpeleka kwa bure kabisa, lakini huku akiwa ameingia nao mkataba. Lakini pia Harmonize hajaweka wazi ni mkataba gani ama mkataba wa aina gani ambao ameweza kuingia nao kampuni hiyo ambayo inajihusisha na usafiri wa anga, kwamba Harmonize sasa hivi anaenda kokote bila wasiwasi, bila kutumia pesa, anaweza kwenda. Ila kampuni hiyo before ya kufanya kazi na Harmonize ilishawahi kufanya kazi na Diamond kwa muda mrefu tu, of course kama mwaka jana hivi waliweza kufanya kazi na Diamond takriban miezi kama miwili hivi, na sasa hivi imehamia kwa msanii Harmonize, na sasa hivi Harmonize anazidi kupata madili nono kama haya makampuni mbalimbali.
Ukiangalia sasa hivi kwamba hatumii pesa kabisa, yani kwenda kwa mfano akitaka kwenda Kenya basi tu anaenda ofisini pale anaomba ticket, alafu anapewa of course anapewa kabisa ticket ya VIP kabisa, kwa sababu ni brand ambassador wa kampuni hiyo. So Harmonize mwaka 2020 bado unakuwa ni mzuri kwa upande wake, sababu analamba madili kama haya kwa upande wake, bado anaendelea kuwa msanii ambaye fanya muziki wake kuwa ndo kwa biashara yake kubwa kabisa, biashara ambayo inampa pesa nyingi. So hizo ndo story ambazo sasa hivi zimekuwa zikitrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu amekuwa akizungumzia kuhusiana na issue ambayo ina trend kuhusiana na Harmonize Konde Boy, Jeshi mwenyewe kulamba madiri mengi, lakini watu wanaamini kabisa kwamba dili hili ambalo Harmonize ameweza kulipata sio la kwanza na sio la mwisho kabisa, kwa sababu bado mwaka 2020 ndo umeanza kabisa. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kupata madili kama haya takribani 5 na kuendelea, kwa sababu Harmonize ndo kwanza kampuni mbili tu ambazo zimeweza kumwamini. Kwa hiyo kuna kampuni mbalimbali ambazo zinahitaji kufanya kazi na Harmonize na bado zina nafasi hiyo, kwa sababu Harmonize mwenyewe amesema kwamba ndo kwanza mwaka unaanza. Kwa hiyo kuna mengi ambayo amepanga kuyafanya, lakini na kuna mengi ambayo tutashuhudia kuyaona kwa msanii Harmonize akiyafanya. Kwa hiyo hizo ndo story ambazo sasa hivi zimekuwa zikitrend kila kona, ukizunguka basi utaambiwa tu kwamba Harmonize sasa hivi ni mmoja ya wasanii ambao bado wanaendelea kufanya vizuri, lakini pia bado wanaendelea kupata madili mengi ama kupata mashavu mengi ya kuingiza pesa. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrendi. Kwa upande wako pia niachie comment kwenye comment section uniambie kwa hiki ambacho kwa siku ya leo nimeamua kusanua, lakini pia endelea kusubscribe na kugusa button ya kengele ambayo itakusaidia kuwa kwanza kupata update zetu pindi ambapo tutakuwa nimekusanua tena story ambazo zinazidi kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii.